Siku zote Mheshimiwa Rais ana kauli mbiu anayotuhamasisha sisi Jeshi la Magereza kwamba sasa wakati umefika wa kujitegemea, kujilisha magereza. Kauli mbiu hii nakubaliana nayo 100%. Ushahidi upo sasa hivi tunauona. Tunaendelea na ujenzi hapa kwenye kiwanda hiki cha kuchakata ngozi na viatu. Wafungwa wanashiriki 100%, zaidi ya wafungwa 150 mpaka 200 kwa siku wanashiriki. Wafungwa hawa mara nyingi tunaowaleta ni wale ambao ni wataalamu na wengine hata sio wataalamu, tunawafundisha hapa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watakapotoka watakuwa raia wema, watakuwa wataalamu wa kuweza kujitegemea huko wanakokwenda. Naye kwa kutuhamasisha kwamba Jeshi la Magereza sasa wakati umefika tuweze kujitegemea kwa kujilisha kwa chakula na kununua vitu mbalimbali ambavyo vitafanya Jeshi la Magereza kuipunguzia gharama serikali kutuma pesa kila siku Jeshi la Magereza.
Tunataka viatu tuvae vya kwetu wenyewe hapa Tanzania, viatu bora, viatu vitakavyoweza kununuliwa kwa bei nzuri, kwa maana ya nafuu, lakini vile vile vyenye kudumu kwa wakati mzuri pia vile vile, kwa maana kwa wakati mrefu, kwa muda mrefu. Sasa ukitazama kufika kwenye hatua hii ni lazima tukubaliane kama taifa na Watanzania kwamba kwanza tujivunie vitu vyetu. Makampuni kama haya tunayoyatengeneza yatengeneze vitu bora na vinavyoweza kununuliwa na Mtanzania wa hali yoyote. Na watoto tumefanya hesabu, mathalan viatu vinavyohitajika kwa mwaka kwa ajili ya watoto wanaofanyiwa kuingia katika msingi na sekondari, jumla viatu tunahitaji takriban kuanzia milioni 10 mpaka milioni 20 vikawa vinahitajika. Sasa uwezo wetu mpaka sasa hivi unaweza kuwa ni milioni 5. Kwa hivyo unaweza ukaona bado kuna hiyo fursa kubwa ya uchakataji na utengenezaji, uwekezaji. Hii ni kwa Watanzania wenyewe sisi, lakini vile vile hata kwa makampuni ya nje yaje kuwekeza, fursa bado ipo kubwa.